Tukiwa ndani ya Shaaban, kila mmoja wetu inamlazimu kujiandaa katika mapokezi makubwa, mapokezi matukufu ya mwezi wa Ramadhani, na hakuna maandalizi makubwa kuliko kuziandaa nyoyo, yani islahul qulub. Na hii ndio hutuba yetu ya leo, islahul qulub, kuzitengeza nyoyo, kuzifanya nyoyo ziwe safi. Nyoyo ndio mahala pakubwa katika viwiliwili. Kwa hivyo ndugu zanguni, lazima kwa ibada yoyote ile nyoyo ziwe safi. Ndio utaona hata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya safari ya Isra na Miraj, safari ambayo matukio yake mengi tumeelezwa katika mwezi uliokwisha. Kwanza, kabla ya safari hiyo alisafishwa moyo, ulitolewa moyo wake ukasafishwa, moyo ukawa msafi. Ndio Mtume safari yake ikaanza rasmi, kwa maana ya kwamba yale yote aliyoonyeshwa na kuyaona na kuyashuhudia, moyo ulikwisha kuwa safi. Kwa hivyo na sisi ili tupokee ibada zilizo adhimu, tufanye ibada adhimu tukufu na tupate yaliyo matukufu kwa Mwenyezi Mungu wetu mtukufu, kwa mafundisho ya Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi lazima na sisi tusafishe nyoyo zetu. Ndugu zanguni, hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanikiwa sana. Mafanikio yake makubwa katika kutangaza Uislamu, katika kutangaza dini ya Allah, katika dawa zake kwa namna zote alifanikiwa, kwa sababu alianza kuwasafisha nyoyo wale wafuasi wake, wale wanafunzi wake. Aliyekuwa mbaya akawa mzuri, aliyekuwa mlevi akawa mwema, aliyekuwa hana hofu ya Mungu akawa na hofu ya Mungu, aliyekuwa hana habari ya Uislamu akautambua Uislamu baada ya nyoyo kusafishwa. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu asitengeze nyoyo zetu, nyoyo zetu ziwe safi, zisiwe na ria, zisiwe na hasadi, zisiwe na nifaki, ziwe ni nyoyo safi kama zilivyokuwa nyoyo za wanafunzi na wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wengi mnafahamu kwamba mtu mwenye moyo msafi, mtu mwenye moyo mchafu hawezi kufanikiwa. Mtu aliye na moyo mchafu hawezi kufanikiwa abadan, na anakuwa ni tatizo yeye mwenyewe na ni tatizo katika jamii. Utaona mtu anaibiwa, mtu anadhulumiwa, mtu anaharibiwa mambo yake. Waharibifu wote nyoyo zao sio safi, nyoyo ni chafu. Kwa hivyo lau kama nyoyo zitakuwa safi, mali za mmoja wetu zitabaki salama, afya ya kila mmoja wetu itabaki salama, hata hao askari watapumzika kulinda raia, kwa sababu raia wote nyoyo zao safi. Lakini kwa sababu nyoyo zetu chafu, ndio tunawapa wengine shughuli ya kutulinda, wengine tunawapa shughuli ya kulinda mali zetu, kwa sababu baadhi yetu nyoyo chafu. Mwenyezi Mungu inshallah asisafishe nyoyo zetu. Ndugu zangu, ayuha alikhwa, nyoyo zikisafishwa, ulimwengu utakuwa safi, nyumba zetu zitakuwa safi, na misikiti itakuwa misafi, na jamii itakuwa safi. Kwa hivyo itakuwa ni amani kuishi katika ulimwengu, na itakuwa kila mmoja anatamani aendelee kuishi katika ulimwengu, kwa sababu ulimwengu umekuwa msafi kutokana na watu kusafisha nyoyo zao. Ayuha alikhwa, moyo wa mtu ndio injini ya mambo yote. Narudia tena, injini ya mwili wa mtu ni moyo wake. Kwa hivyo moyo ukiwa mchafu, chombo kimeharibika, kwa maana kiwiliwili kimekuwa kichafu. Moyo wa mtu ndio mahali imani, mahala ambapo mtu anamwamini Mwenyezi Mungu ni moyoni, na katika moyo ndio mahali taqwa, mahala panapokaa ucha Mungu, na katika moyo Ndio mahala ambapo pana utambuzi wa kumtambua Allah, wa kumtambua Nabii Muhammad, na ndio moyo mahala pa kuwatambua hata wazazi wawili, na moyo ndio mahala ambapo kwa kutambua hata sheria za serikali. Ikiwa mtu moyo umechafuka, atavunja sheria. Ikiwa mtu moyo umechafuka, hatojali mamlaka. Ikiwa mtu moyo umechafuka, atafanya analotaka na hawezi kuwa na haya. Huyu ni mtu ambaye moyo wake umekuwa msafi, anaogopa watoto wake wasile cha mtu. Tujitazame mimi na wewe, watoto wetu wanakuja na vingapi ambavyo sio vyetu, hatujawanunulia, hatujawamilikisha, lakini ndio kwanza anaficha ndani, na baba umenyamaza, mama amenyamaza. Abu Dujana anayaogopa hayo baada ya kuifahamu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, kullu lahmin nabata fi suktin fannaru aula bih, kila nyama iliyoota kutokana na chakula cha haramu, nyama hiyo kuingia motoni ni bora zaidi. Sisi tujitazame, vyakula tunavyokula ni halali yetu? Na Ramadhani ndio hiyo inakuja. Wengi hufuturisha watu wa futari za haramu. Unabeba haramu unapeleka nyumbani, mke anapika, watoto na familia wanakula. Ulichokifanya ni halali cha kufunga, lakini hichi kinaenda kubomoa halali. Abu Dujana anamuogopa Allah asije akawatia motoni watoto wake kwa wao kula haramu. Anaokota tende asubuhi, anazirudisha kwa Yahudi, kwa Yahudi, sio Muislamu, kwa Yahudi. Tazama nyoyo zilivyokuwa safi. Wamefundishwa hata namna ya kuishi na wasio Waislamu. Si leo tuko wapi? Magomvi yasiyoisha, kelele zisizoisha na kutukanana mitandaoni, Waislamu kwa Waislamu. Mtazame Abu Dujana anaishi vyema kabisa na Yahudi, na haya ndio maisha ambayo tumefundishwa na Uislamu sisi tuishi. Ndugu zangu, Abu Dujana huyu anawaogopea watoto wake. Angekuwa mimi na wewe ungesema maneno haya, alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yashau bighairi hisab. Yani unaona ile ni riziki na unamshukuru Allah kwamba Allah ndio kaileta mwenyewe uani kwako. Kumbe ule mti haujaota uani kwako, ni mti wa watu. Haya ndio mafunzo ya Uislamu. Sasa jitazame, ulicho nacho mfukoni ni halali yako, unapeleka nyumbani. Unachopeleka nyumbani kwako ni halali wale familia yako wakale? Kama sio halali, rejesha kwa mwenyewe. Huo ndio moyo msafi. Kama si halali yako, mpe mwenyewe haki yake. Huo ndio moyo msafi. Mwenyezi Mungu inshallah atutegezee nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atutegezee nyoyo zetu ili na sisi tuwe katika watu wema. Abu Bakar radhiallahu anhu aliposikia maneno haya akamwambia Abu Dujana, Abu Bakar alimwambia Abu Dujana, twende na mimi nikaone huo mti ulivyoota. Wakaondoka Abu Bakar na Abu Dujana, wote wanafunzi wa Mtume. Wakaenda wakamkuta Yahudi. Abu Bakar akaununua ule mtende kwa Yahudi baada ya mazungumzo mengi kwamba huyu mwenzetu hatulii msikitini, baada ya salamu tu anaondoka, hasubiri dua huyu, lakini sababu ni huu mtende. Tende zinaangukia uwani kwake, alfajiri anaziokota akurejeshe, akiogopa watoto wake watakula haramu. Sasa mimi naomba uniuzie huu mtende. Abubakari akaununua ule mtende kwa dirham 500. Tazama moyo wa huyu leo ulivyokuwa msafi, anatoa gharama kumnusuru mwenzie abaki msikitini baada ya swala. Sie baada ya swala tunabaki na tunaulizana kwa nini tunatoka na mapema. Na ukithubutu kumuuliza Muislamu leo, ujiandae kupigwa, ujiandae kupewa majibu machafu, ujiandae kutukanwa, maana anajua sana kule kutoka kwake mapema. Waangalie masahaba wa Mtume Muhammad, wanatahadharishana kutoka mapema, si vizuri. Abubakar radhiallahu anhu akaununua, akamwambia Yahudi, nimeununua mtende huu lakini siukati, nataka wewe Uendelee kula tende za mti huu, na huyu Abu Dujana uwe ni mali yake, watoto wake wajilie. Yahudi ukawa ni wa kwake na Abu Dujana ukawa ni wa kwake, kwa thamani zilizotolewa na Abubakar radhiyallahu anhu. Subhanallah, hawa ni wanafunzi wa Mtume Muhammad. Kumbe unaweza ukatoa gharama zako kumuondolea mwenzio mazito. Leo familia ngapi zinashindwa kwenda shule kwa sababu baba yao kakosa ada? Lakini wapo watu wanachezea pesa, wanajengea hawara, wanalewa. Kumbe ilikuwa ukamsaidia yule jirani yako watoto waende shule, kama huyu alivyowasaidia watoto wa Abu Dujana wasile haramu. Na sisi tuna nyakati zetu, tuna mambo yetu yanatusibu na majirani zetu. Ndugu zangu, Abu Dujana akamwambia Yahudi, kuanzia leo huu mti ni mali yako na ni mali ya Abu Dujana, wote mtakula na watoto nao watakula. Sasa Abu Dujana, kuanzia leo usitoke mapema msikitini, kikwazo nimekiondosha. Kuanzia leo baada ya swala tukae sote msikitini, tufanye nyiradi, tufanye adhkari, haina haja ya kuwahi nyumbani. Tazama moyo huo. Kwanza angalia moyo wa Abu Dujana, anawaogopea watoto wake. Halafu angalia moyo wa Abubakar, anamhurumia huyu anayetoka mapema msikitini, amewahurumia na watoto wa ndugu yake, mwanafunzi mwenzie, wasipate madhambi. Leo sisi nyoyo zetu zikoje? Leo Muislamu mwenzio akipata balaa, wewe unafanya sherehe. Muislamu mwenzio akipata kesi, wewe unapata amani, unafanya sherehe ya Muislamu kufukuzwa kazi, Muislamu kugombana na mkewe, Muislamu kubomokewa na nyumba yake. Wewe Muislamu unakuwa una amani, moyo wako mchafu. Safisha moyo kabla Ramadhani haijaja, safisha moyo wako. Ayuha alikhwa, tawajjahu ila Allah biqulubikum wa qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdi, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawm ad-din. Amma ba'd,